Mwanamume anataka perfume. Sasa wewe mwanamke perfume huijui hata duka la perfume. Wanawake oye, kama ni harufu nzuri mpe mke wako. Ziko zile za shilingi 1000 vya kwenye chupa, unamimina hapo, unapakapaka hivi, mume wako anajua harufu ya mke wake. Lakini akija ananukia ng'ombe, kumbe anakuwa kwenye zizi la ng'ombe. Ananukia mavi ya kuku, kumbe anafuga kuku. Mwanamke pendeza. Wanawake oye! Kaba anakaa tu anajua huyu jamani nikikutana naye hapa nikipiga, na anabadilisha miondoko pia. Mwanamke sio unakula kanda mbili, wakati mwingine mbele ya mume wako unampokea na viatu vya juu, unatembea namna hii, unanyonga namna hii mbele ya mume wako. Akina mama oye! Sasa wewe unakuja kama askari mgambo kwa mume wako namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nakuandalia njia. Mambo ya manyanyaso kwa watoto ni jinsia utamalizia wewe. Mimi naongea na mwanamke wa Mwanza hapa pia. Aweke maarifa. Wewe akija mwanamume nyumbani malalamiko tu. Kama nyumbani inakuwa ni ofisi ya mashtaka. Wewe sio nyumbani sio ofisi ya mashtaka. Matatizo yote mume wako amekutana naye, mpokee vizuri. Muandalie chakula vizuri, muandalie maji vizuri. Kuna akina mama wajua hata mume anavyooga yukoje. Nenda naye bafuni, naongea na kina mama, watu wazima. Tumekuwa tukiongea barabarani kwenye vichochoro, ndio maana hatueleweki. Nyumba zinavunjika mpaka mengine tupande kwenye majukwaa tuongee. Mwanamke, oga na mume wako.